Au ukipigwa lazima ulie.
Ukipigwa
You guys. Sasa ni wewe tunakujua mgumu, you're not romantic. Ila ikitokea mwanaume umelia, tutakwambia wewe vipi, una matatizo gani?
Mm. Vipi?
Jikaze.
No, vidu, unajua vidu maana yake kiwango duni. Hata chuo ile unakuta
Mnachaguliwa advance.
Eh,
mwanaume umepata 3, mtoto wa kike
nabaki ila wa kike ana hiyo.
Hapo mwanaume akiwa na wanawake wengi, mwanaume anaonekana kama red.
anabaki, mtoto wa kike ana
Jamaa
mtu mbogo.
akiwa West.
Umeona, yaani mtu unakuta unaambiwa mtu
Yeah.
Yo, what's up everybody? It's your boy Ben like here and today nipo na Dark na Salsha.
ladies first,
Yeah.
Ah, sio mbaya hata nikianzia huu si mkono wangu wa kulia ndio maana nimeanzia huku. Niko na Dark na Salsha. Kama unakumbuka Dark nilishoot naye episode ya pili ya Raw, then Salsha tulishoot ya tano.
Ya tano.
Day nipo nao hii ya kuzungumzia about double standard. Kila mtu ataenda kuongea kipande wake, gani anaelewa kuhusu double standard. Welcome again Mr.
Ladies first, au sio?
Yeah, hivi nimehamia huku, kulikuwa nalalamika sana. Karibu sana kwenye Raw.
Asante sana.
I hope wewe ni mwenyeji.
Yeah,
Dark wewe najua ndo mwenyeji kabisa. Leo tuongelea double standard. Double standard kwa upande wangu mimi nachoelewa ni kitu fulani ambacho kina yani jenda mbili tofauti au magrupu mawili tofauti ambayo hayana usawa inatumika kuwajaji. Example, mwanaume akiwa na wanawake wengi, mwanaume anaonekana kama red. Jamaa na mademu saba nane anaonekana fresh, lakini mwanamke akiwa na wanaume hata wawili tu, mzozo unakuwa.
michezo hiyo.
Hiyo ndo double standard kwa upande wangu.
Eh, yeah.
Nilikuwa natamani nisikie kwa hiyo hint nilokupa, wewe unaelewa nini kuhusu double standard?
Okay, binafsi double standards, double standard. Kwanza ukishasema standards, hivyo ni vigezo.
Yeah.
Double ni viwili. Kwa hiyo ni vigezo viwili ambavyo vinatumika kuianisha au kuseme kutambua au kujudge jambo moja, aidha kulingana na mazingira au kulingana na watu na tofauti tofauti mbalimbali.
Okay.
Kama ulivyosema wewe, mwanaume akiwa na wanawake wengi ni sawa, lakini mwanamke atakuita wewe ni gold digger.
Wanawake wengi wanaita mabucha,
Umeona? Mabucha. You see?
anauza minofu siku kucha.
anza minofu kukuta daki
Yeah. Mm.
Yani hivyo hivyo, maana labda tu niongezee mifano, maybe kuna vitu akifanya mtoto it's okay, akifanya mtu mzima ni tofauti.
ya
Kuna vitu akifanya mtu mzima ni sawa, akifanya mtoto kuna vitu akifanya mtu mzima anakosea, ila akifanya mtoto ni sawa.
Fanya
So double standard ina always tuseme kama ina prefer same watu wa kundi fulani, afu then ina waandamine watu wa kundi fulani.
okay. Ah, natamani niulize swali. Kuna ile ya kwamba mwanamke kuna namna fulani akivaa kwenye society, yani labda nguo fupi, anamchukulia ah, huyu mwanamke vipi, kwa nini amevaa hivi?
Mm.
Lakini labda mchizi akitoka amevaa kipensi nini, hata kiboxer tu vest, katoka zake mtaani, wanaona fashion au anapunga upepo. Kwa hiyo wanawake mnaonekana hivyo kwamba akivaa hivyo anaone wanamweka kwenye group fulani ya kwamba kama
Ila siku hizi ni tofauti. Siku hizi mwanamke ukitoka umevaa kipensi kikaptura kinjunga ndio inakuwa ni kawaida, ila mwanaume ukivaa kinjunga tunakujudge tofauti. Labda si kama ni mimi ndo naelewa hivyo.
eti dai tetea
Yeah, hiyo hayo
Eh,
au inategemea
mambo yanategemeana na society na jamii ambayo upo.
na society ni kweli.
Mfano ukienda maeneo ya pwani pwani, sizungumzii Dar, maana hii sasa hivi ishaharibika. Maeneo ya pwani pwani huko ukikutana mtoto wa kike amevaa hivyo, it's kind of weird, watu wanamshangaa, lakini mtoto wa kiume wanaona anapunga upepo.
Eh, ni
Hata bichi mtoto wa kike akienda amevaa hivyo vinguo vifupi sana, watu wanakuwa na judge. Ila kuna baadhi ya maeneo kama Dar es Salaam hivi
wanaona kawaida
kawaida
watu kukaa uchi wanaona ni kawaida. Feel me? And pia hayo mambo yote yanatokana na jamii ambazo zimetukuza. Feel me? Kuna vitu sisi tumemezeshwa, ni hatujataka kuuliza, hatujataka kuwa reasonable kwamba kwa nini hichi kitu akifanya mtu huyu ni sawa, akifanya mtu mwingine si sawa.
kuelewa.
Kwa vitu vingine inatokana na makuzi yetu ambayo tumekuzwa sehemu tunazotokea.
jamii tulio
Yeah. Effect za society.
Sasa kuna issue moja nasema kwamba yani hiyo ipo, mwanamke yani anakuwa anafanyiwa pressure kubwa sana aolewe, yani miaka 23 ishirini na ngapi anatakiwa, yani wazazi wanakuwa mbona uolewe, lakini sisi wanaume haya miaka 25 26 mpaka unafika 30, hiyo ukifika hiyo age unaona sio mbaya, yani ukija kuona 35 sio mbaya, lakini mwanamke akishafikisha miaka hiyo 25 na kuendelea, hiyo rate ya hapo yani anaonekana ah, wewe mpaka sasa hivi hujaolewa, shida nini?
olewi, utupunguzie mzigo. Hicho kitu ni kweli kipo, lakini pia kama ambavyo umetanguliza kuzungumza hapo awali, inategemea pia na jamii na jamii.
Na pia inategemea kwenye hiyo familia kuna watoto wangapi. Kama kwenye familia kuna watoto wengi, sawa, na wa kiume wapo ambao wameshatangulia kuiongoza familia, kuipeleka pazuri. Mtoto wa kike ukichelewa, lazima wazazi wa kujudge kwamba kwa nini uolewe.
Wakujaji.
Lakini kwa familia, kwa mfano niliyotoka mimi kwetu ni first born. Obviously wazazi wangu hata sasa hivi nikiwaambia nataka kuolewa, nitakuwa nimewa disappoint kwa sababu wananiangalia mimi niende kwanza ili nije niwakomboe wa nyuma. Kwa ndio maana nikasema inategemea pia na familia familia.
Na familia. Huoni kama unavyo delay kuolewa, wanasema unajua mwanamke unavyokuwa thamani inashuka.
Yeah, ndio hiyo point nilokuwa nataka
Inashuka.
Eh.
niseme kwamba mwanamke the more anavyozidi kukua ndo the more value yake na thamani
Okay.
Inapungua,
yake inavyozidi kupungua.
Kabisa
Kwa mtoto wa kiume anavyozidi kukua ndio inaongezeka. Kwa hiyo
inaongezeka.
inaongezeka.
mwanaume unapozaliwa unazaliwa huna kitu, ila mwanamke anazaliwa tayari ana kitu, yani ile ana thamani low.
Yaani anatoka from the high to low.
Ni kweli, lakini kwenye swala zima la thamani ya mwanamke kushuka, tunaangalia pia vigezo mbalimbali. Kwa mfano mimi sasa hivi ukinijudge kwamba thamani yangu inavyozidi age inaenda sijaolewa ndo thamani inavyozidi kushuka, mimi nitaona uko sahihi kwa sababu sasa hivi I'm finding money.
Yeah.
Itakapofikia huko mbeleni I'm a billionaire, huwezi ukasema thamani yangu imeshuka kwa sababu sijaolewa. I'm a billionaire and hata thamani yangu huyo anayekuja kunioa obviously hatakuja kunioa kizembe.
Na sorry, I'm sorry.
Yeah.
I know hapa inaweza ikawa ni debate, lakini sasa unajua tunapozungumzia hili jambo anaposema kwamba ukishakuwa na hela, ukishika kitu fulani mbele, kwa sababu hapa hatuja include mambo ya financial status and stuff.
Yes.
Kwa kawaida watoto wakiwa wakifikisha miaka 26, 27, kuna kitu kinaumiza kichwani kwamba nitaolewa lini, hata kama kuna watu wataka kuwa nyuma akakukataa, unaanza kutafuta ndoa kwa mshike mshike. So unapoingizia swala la hela, huoni kwamba ndoa yako itakuja kukupa shida baadaye, kwa sababu mtu anakuwa kuna kitu tayari ameshakifuata. Maybe wewe unaona kwamba mimi sasa hivi natafuta upendo na familia, mwenzako anakuja kwako kuchuma pesa, you see,
Kitarget ya.
Yeah, ni kweli. Hilo nalo ni neno.
umeona? So that's why, yani sijui hii scenario ipoje, lakini wadada wengi ambao ninawafahamu kutokana na uchunguzi wangu unaonyesha kwamba wadada akishafika miaka 26, 27, wengi wanaanza kupapatikia ndoa na wengi wao wanakuja kuolewa na watu ambao hawajawatarajia.
Sio.
Ngoja niseme kitu kimoja. Kwanza, hii sasa nazungumza na wadada wote. Kila mwanamke lazima wewe, kabla watu hawajajua thamani yako, wewe ujue ya kwako thamani yako ikoje. Na wewe upange kwamba mimi nikifika katika umri fulani, hata kama natafuta au nafanyaje, nikifika huo umri lazima niolewe. Kwa mfano mimi hapa najua kwamba 2027 isinikute niko single, hata kama natafuta au sitafuti, lakini nikute nimeshaolewa. Kwa hiyo hapo huwezi ukasema thamani yangu itakuwa inashuka, no, kwa sababu mimi najua thamani yangu bado itakuwa iko juu, na ikifika huo mwaka nitaolewa. Ikitokea sijaolewa hapo sasa ndo na mimi nitakuwa wapatikia ndoa sasa, kwa sababu malengo yangu hayajatimia.
Jamani, 2027 mwanze kuandaa michango ya harusi, kuna ndoa.
Wanaume mnaommendea mdada huyo 2027 deadline.
2027.
Waanze kutuma hela kwenye namba yangu nitunze michango.
2027 michango jamani. Daki wanasema kwamba mwanaume akicheat wage ni fresh, lakini mwanamke akicheat kosa.
Ya, unajua hiyo mentality inatokea, yani hilo jambo linatokea kwa sababu mimi mtoto wa kiume naweza nikakutana na mwanamke hata ambaye simpendi, mtu yoyote, hata chizi nikakutana naye hapo, unajua ile one time moja akini bless naweza nikapoa naye,
Yeah. Ndio. Wanasema wanaume mmeumbiwa tamaa.
you feel me? Yani kuna ile sijui nisemaje, ila sexual desire yetu, yani hata kwa mtu ambaye hatumfeel sisi tunaweza tukapita naye, ila sasa kwa mtoto wa kike, achana wafanya biashara wanaodanga na wanaokodisha miili na kuuza. Naongelea mtoto wa kike ambaye anajiheshimu au mtu ana mtu wake anampenda, hawezi akaingia kwenye mahusiano au akacheat kama akacheat na mtu ambaye hampendi au hana hisia naye.
Kweli.
Kweli.
Na kwa sababu mimi naweza nikaa simpendi mdada, naweza kaa mpendi mtu ila akawa na hisia naye. Unajua kuna mwana mtu umefeel tu yani at the moment, hiyo hutaki kuwa naye kwenye mahusiano, you just wanna bless him. Ila sasa that's why inakuwa ni kosa kwa mtoto wa kike, kwa sababu wewe unafanya vitu kwa hisia.
Na swala la kichokozi hapo hapo. Kwa mfano mwanamke wako ukagundua leo kwamba amekucheat, utamwacha?
Yeah. Yeah.
Oh.
Utamwacha, yani kumwacha kumsamia, kumwacha
Ah, no man. Na kwa sababu mtoto wa kike akisha
Hautasikiliza hata reason.
amekucheat kwa sababu akusaidie.
cheat anisaidie nini?
Yaani ulikuwa in trouble.
Trouble gani?
Upo tuassume daki unaumwa.
No, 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 no.
Sasa subiri. Subiri. Tuassume daki unaumwa, umelazwa, unahitajika milioni 10. Bidada kaenda
Akatibiwe.
Mm. Vipi utakuja kusema kwamba unamwacha?
Kapewa milioni 10 hapa anakuja kuambia daki.
Tuachane na mambo mimi kuumwa yako kawaida, mtoto wa kike akisha kucheat hawezi mtotokeza akacheat na mtu ambaye ampendi au amfeel.
Yeah.
Ah, sasa kuna shida.
Ujue kuna vitu vilishaanza huko kitambo bila yeye kujua.
Sawa, amecheat na mtu pia ambaye anampenda, lakini wewe anakupenda zaidi.
No man, mapenzi hapo hivyo.
Yapo.
What if mimi nikikwambia napenda wadada wanne au watano, utanielewa?
Mm. Siwezi kuelewa.
Huwezi ukanielewa. So the same apply to me hivyo.
Hapo ni kweli, lakini mwanaume kwanza, kuanzia kwenye Biblia, kija kwenye Quran, kija kwenye jamii, hicho ni kitu ambacho tumezoea na kipo kwamba mwanaume, hata Waislamu tunasema mwanaume aoe wake wanne, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo ni yeah,
Mfano hata kuna mfano kwenye Biblia. Tunaona Abraham mke wake alikuwa Sara anachelewa kupata mtoto.
yeah.
Kazaa na ule kijakazi wake nimemsahau jina, akazaa mtoto ambaye anaitwa Ishmael
Mm.
Mtu anasoma Biblia yenyewe mpo tu.
ambaye akakimbilia. You feel me?
Ajabu.
Then mkewe akiwa na miaka 90 na kitu kama sijakosea hivi ndo akapata mtoto wa kwanza ambaye ni
Mtoto ya.
Okay.
Isaka.
Hivyo inawezekana kweli mtu mwanamke akizeeka kufikisha miaka 90 anaweza kuzaa
Kwa uwezo wa Mungu everything is
Wapo
au kwa uwezo wa Mungu?
possible.
ndio wale wanaingia kwenye Guinness Book of Records.
Ila kwa dunia sasa hivi inaweza ikawa ni hard. So you feel me,
Kwa nini?
Mm.
wanaume tuna ile tumesha yani tuna tamaa by nature.
Eh, yeah.
Okay.
Ndo hivyo nilikuwa nasema kwamba kwa mwanaume ni kawaida. Ni kawaida kabisa. Hata mi nikikuta mwanaume wangu amecheat leo, siwezi nikamjudge, yani ile kwamba nini. Sawa, lakini nitaangalia amecheat na nani.
Na.
Lazima awe mtu ambaye amenizidi mimi. When it comes to shape, I got a shape. So baby, umeenda kule kutafuta nini?
Hapo hiyo ushawahi kuiongea hii nakumbuka.
Yeah.
Yeah, okay.
Ehe, okay. Sijui yani umeenda kwa mtu ambaye hana vigezo, hapo lazima nitajaji.
Vya kukuzidi.
Yani nimwambia hata yeye mwenyewe kwamba cheat na mtu ambaye hata mimi nikimuona I be like, baby, oh my God, umetuwakilisha vyema.
Wanasema
Yes, lakini kwa mwanamke ikitokea mwanamke akacheat, that's a very big problem. Hata kama ulikuwa na reason, sijui umecheat ili upate kazi, umecheat sijui ulipe kodi. No, wanawake hatutakiwi kabisa.
Nikisikia kuhusu mapenzi nalia.
Unalia, ulitendwa nini?
Sasa nataka kila mtu anipe double standards mbili ambazo ameshakutana nazo kwenye maisha yake ya kila siku.
Mimi ya kwanza ni ile ya mwanaume akiwa broke
Mbili fulani.
Mm.
si sawa, ila mtoto wa kike akiwa broke it's okay.
Okay.
So tutaje moja moja.
Wakati unafikiria pili na mimi, yeah.
Wakati nafikiria pili.
Mimi ambayo nimeshakutana nayo ni kwamba mwanamke akitoa pesa akampa mwanaume si sawa, ila mwanaume anatakiwa ndo akopewe pesa.
Yeah.
Yeah.
Amalizia zote kama inafikiria kwa hiyo unajua hivyo vitu ukiwa ulizwi unakuwa navyo, ila ukiwa unaulizwa ya
Kweli mwanaume. Ehe. Yeah. Inakuwa ni changamoto.
kuja nimefikiria hapa
Kwani wewe tusaidie wewe kwako una
Kwenye familia tuseme mimi nimewapa point kwenye familia.
ya kwenye familia mfano ladies first turn.
ehe, kwenye familia mbona nimekutana nayo? Unayo? Okay. Ambayo nimekutana nayo ni ile kwamba mwanaume hatakiwi kuosha masufuria, lakini mwanamke
Mwanamke masufuria au vyombo kwa ujumla, lakini masufuria
vyombo unaweza ukaosha, lakini kusugua masufuria mwanaume ni jau.
kwa nini ipo hiyo
Lakini ndio hiyo ambayo simuuliza nimewahi kukutana nayo mimi, hiyo ndio nilikutana nayo mimi. Lakini kwa mwanamke ni kawaida, utaosha vyombo, utasugua masufuria,
In short hiyo tuweke generally kwamba mwanaume kufanya kazi za nyumbani alafu mke wako amekaa inaonekana weird.
za nyumbani
Sababu mimi kama mimi hapa hata mambo ya kupika nimejifunza kwa mzee. Sometimes mimi baba yangu anamwambia bibi mkubwa, poa pale, tulia pale, ngoja mimi
pumzika.
Achia bodi.
nipike.
Eh,
Yeah, that's why unakuta hata kama mzee anapika, kwa nini mimi nisipike? Yaani nisijue hivyo ya.
Yeah.
Kwa hiyo
lakini tukienda in real senses, tukizungumza hii mifano yote ambayo tumeizungumza hapa, ni vitu ambavyo si sawa, si ndio?
Yeah, for real.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano hapo kwenye kupika, kuna watu mpaka leo ana ule mfumo dume kwamba siwezi nikapika, wewe mwanamke upo ndani utapika, hata kama ni mjamzito au unaumwa utapika.
Wapo watu
wakoloni yeah.
Hawajui kwamba unatakiwa tusaidiane.
wako ready.
Maisha siku hizi ni kusaidiana, maisha yabadilika. Yes, na hivyo kwenye mwanamke kumpa pesa mwanaume ni kitu cha kawaida.
Kawaida.
Maybe
Mimi naweza kaenda kuambia marafiki zangu kwamba nimepewa pesa nikampa mwanaume wangu 500,000 na mimi kabaki na 500,000, watasema hivi una akili wewe?
samani unapenda wanaume na kitambo
Yeah. Ni jambo la kawaida, lakini inatokea kwa mfano
Kashumu. Kashumu.
kwamba naye Ben 10.
inatokea, unasikia kuna wakati ambao wote mlikuwa mpo kwenye hali mbaya, sawa, alafu mimi napata mchongo labda wa tangazo au sijui nini, na nakuja na pesa, haimaanishi nikae nazo peke yangu.
Mpo kwenye
Yule najua anatakiwa nauli yeah,
Lakini wanawake wengi waga wa binafsi
ni kweli
Yeah.
yaani kuvunja pasipoti kwa mwanaume yaani
Alafu mtoto wa kike mahusiano kabla hujaanza kumpenda anaweza kana kupela, ukimuonyesha tu unaona hela unaanza kutoa. Hana
Kweli kila siku anakuwa hana, lakini mimi huwa nimeumbwa na moyo wa huruma, lakini pia najua. Alafu kwenye hiyo kwamba kumpa pasupasu, mi nimpe 500,000 na nimpe yeye 500,000 na mimi nibaki na 500,000. Najua kwenye ile 500,000 niliyompa na mimi nitaitumia. Akiwa anakuja sitaambia baby, hamna mboga nyumbani, ananunua ehe, baby sijui nini na nini na nini, atatoka kwenye ile atanipa.
Ana akili hapa.
Kwa hiyo mimi ninapompa pale ni kama nimeinvest,
Unashangaa kwenye 500,000 wewe umetumia 200,000, 300,000 imetumika kwenye provide kwako.
sio? Eh, hiyo ndo akili kumkichwa.
Kwa hiyo then social media inasaidia ku kidogo hizi kupunguza double standards au inaongeza
Media currently kwa kweli inapunguza, kwa sababu tunaona content creators wengi, tukiangalia Tanzania, tukiangalia Nigeria, wanatuonyesha kwamba hizi mambo zinawezekana kwa kwenda katika namna ambayo ni ya usawa.
kwa sasa hivi?
Kwa mfano ukiangalia, mimi huwa nawapenda sana kuwafuatilia Daddy Trevor na Mami Trevor wa Nigeria, wanaonyesha kwamba mwanaume anapika, mwanaume anadeki, sijui anafanyaje, afu Mami Trevor amekaa.
Okay.
Na pia wale kuna The Phoenixes kama unafahamu,
Ndio.
Yeah.
walikuwa wanaonyesha kipindi mke wake mjamzito, mwanaume ndo anafanya kazi zote, ana nini, yeah.
Ana provide, yeah.
Kwa hiyo unaona wanaendelea kutuimpact vitu vizuri kwenye society.
Lakini wapo
Ila hiyo pia simuona hiyo inaleta impact, inaondoa double standard, lakini inaleta topic nyingine.
Yeah.
like
Topic nyingine ambayo inawafanya watoto wa kike wawe foolishly na mahusiano ya mtandaoni.
Yeah.
Mtu anaona hivyo Alphonix wanafanya vile, anakuja na expect mimi mkatamkaa mchimba chumvi nimfanyie vile vitu. Sehemu ya kutafutia anatoa wapi? Wale watu washakuwa financially stable maybe,
Yes, yeah, ni kweli.
for real.
then you want me to come and to play with you. Nisipokupa hela unalalamika. Anyway, I'm out of topic.
I know, lakini umeongea kitu ambacho ni
Ni kitu real
Ila ndio hivyo ya, social media inaweza ikawa imepunguza double standard, lakini imekuja kuleta magonjwa mengine.
imeleta kitu.
Hata kwenye hilo swala la double standard nyingine tulikuwa naulizana pale, nimekumbuka moja kuhusu swala la kwenye kupigana magoti wakati wa kuvishana pete,
Magonjwa mengine.
Hiyo niliona kuna moja picha moja mchizi alikuwa amepiga magoti anamvalisha.
nani anatakiwa apige magoti? Eh.
Ingine mwanamke kapiga magoti anamvalisha pete mwanaume.
Mwanaume.
Ipi ilikuwa sawa?
Mimi kwa kweli, kwa sababu ni mwanamke, nitaungana na wanawake wenzangu, nitasema ambayo iko sawa ni mwanaume apige magoti anivalishe pete.
Kwa kwa nini? Kwa nini?
Huu ndo tumekuwa hivyo bwana,
Sababu mwanaume ndo kichwa cha familia, yani yeye ndo anatakiwa, wewe
Mimi
kweli.
ndo kupiga magoti ni ishara ya kutii.
No, yeah, okay.
Like
najua mimi hata ya mambo ya kwenye mahusiano kuna mtoto wa kike like ana zile kauli za "I'm just a baby girl, usiniletee."
Eh. Sasa huyu atakuwa anakosea. Eh.
Kuna ile kitu mtoto wa kike anakosea, anataka yani au hayupo sahihi, anataka umtreat kwamba yani yupo okay, I'm just a baby girl.
Treat umtreat, yani umtreat yuko okay, hajakosea.
This, mimi usiniletee michezo.
Hayo ndio makosa madogo madogo ambayo
Pita hivi,
Mwambie anakuangalia.
na wewe upite hivi anakuangalia.
usiniletee michezo eti I'm just a baby girl. Baby girl ndo usiwe na akili.
Eh, nafikiri hichi.
So the issue ya mtu kupigia magoti, ndio maana ukikutana na watu kama sisi manyampara, sasa nakupropose na kuwekea pete hapo, vaa mwenyewe.
Yani kwanza mi nikitetea sasa hoja yangu, kwa nini mwanaume apige magoti anivalishe pete? Hiyo kwanza ni once in a lifetime opportunity, sawa?
Kwani usipige wewe?
Ndio nasema kwamba hiyo ni once in a lifetime. Mi napiga magoti kila siku, yeye ni hiyo mara moja tu akiomba penzi la wewe, mwingine hayakuhusu, lakini ndio hivyo yani.
Anapiga magoti kila siku wapi?
Kwa hiyo
Hii, yo,
sasa nini? So hivyo no, mimi ni Msukuma, kwa hiyo ninapotenga chakula lazima nipige goti.
Oh my God. Sure, unafanya hivyo always.
I do that always, always. Nikiwa natenga chakula lazima nipige goti, nikiamka asubuhi, good morning babe. Kwa hiyo yani napiga magoti sana.
Ah,
Yeah. Ila yeye sasa hiyo siku ya kuvisha pete ndio mara yake ya kwanza na ya mwisho. Kwa hiyo ndio maana mimi nashadadia kwamba siku ya kumvisha pete apige magoti. Anaomba penzi langu
Kwa sababu wewe unapiga magoti kila
unapiga magoti sana.
kila siku.
siku sana.
Kwa hiyo hiyo siku inatakiwa iwe kidogo ni tofauti. You guys, acheni hizo bwana.
Tuache zipi
Okay.
Magoti huko yanapigwa kila siku. Wadada, ongezeni jitihada ya kupiga.
kila siku anapiga magoti kila siku, na akipiga magoti sio kwamba anamuomba Mungu. Ah, magoti anapigwa kila siku.
Mumewe amka asubuhi. Eh,
Amka ule, habari za asubuhi.
Mume wangu
asubuhi ndo anaamka magoti, akirudi mchana, jioni magoti
Na ukitaka na mwanamke ukitaka usiachike, hakikisha unapiga magoti kwa mwanaume wako kila siku. Yeah.
nategemea sasa. Unajua hivyo vitu vyenyewe mnazingua sasa.
Magoti gani?
Kwa nini?
Unajua, yes, tunapenda wanawake ambao ni submissive, wanawake ambao they respect us, wanatusikiliza, lakini pia tunapenda wanawake ambao ni mtu ambaye anapenda kukuuliza maswali, yani kwamba sawa, mniambie nifanye hivi, kwa nini nifanye hivi nisifanye hivi?
Yeah.
Mtu ambaye ni reasonable.
Yeah.
Mi kila kitu nakwambia anaenda kajiuze, sawa, fanya hichi, sawa.
Eh.
Oh.
Mtu unaweza uka submissive kupitiliza mpaka ukawa kero.
Ukawa kero, ukaboa.
Mwanzoni unaweza kuona mtu ana, ila you need to be reasonable, you need to challenge me, unipe sababu za kukuwaza. Sometimes ni kere kwamba nikikaa mtu kanifanyia hivi, nipo na masira nakumbuka ile pia inadumisha. Sasa mdada, kila kitu sawa sawa, nitakumbuka saa ngapi mimi?
Kila kitu unakubali. Sure.
Sasa hizo nadhani ni moja kati ya changamoto zinapokuja mtu anapokuwa too much submissive. Mimi ni submissive lakini najua mipaka yangu, umeona ehe.
Mipaka.
Najua kwamba sawa napoamka lazima nipige magoti, napotengea lazima nipige magoti, lakini kuna vitu ambavyo utafanya na mimi nitakuquestion kwa sababu mimi napenda ninapoanza mahusiano na mtu tuwe na mkataba wetu. Hiki hatutofanya, hiki tutafanya. Nikiona umeenda against lazima nikuquestion.
Mfano vipi mtu amefanya?
Okay, kitu kikubwa ambacho mimi kwanza huwa tuna fight sana na mwenzangu ni kuhusu updates. Kila unapokwenda lazima uniambie niko sehemu fulani, nao nafanya hiki, niko hapa, niko na fulani.
Hapo update.
Na mimi hivyo hivyo, hata sasa hivi nimewambia kwamba nao nimeshakaa kwenye set tunazungumza hivyo. Kwa hiyo sasa inapotokea masaa yamepita hajani update kitu au mimi sijamupdate kitu, lazima hapo kutakuwa kidogo na mkanganyiko.
Una doubt.
Na sio kwamba eti ni wivu kwamba sijui
Da, nanikumbusha mbali sana kabla hawajamroga,
Ukiongelea kuhusu mapenzi una
kama hajakoroga
kabla hawajamroga yule mdada.
basi na washakuroga.
Afu usiniulizage hilo swali ndugu yangu, unaniboa. Ilikuwa hivyo hivyo, akamroga.
okay. Sasa nataka unipe double standards mbili ambazo mwanamke mnyie, yani mnakuwa mko favored sana tofauti na sisi.
Okay. Ya kwanza ni kulia. Kwenye swala la kulia au kuwa na huzuni.
Kulia wapi?
No, kulia kawaida unapopata matatizo au ukipigwa lazima ulie.
Ukipigwa
You guys. Ukipigwa au yani ukipata matatizo. Mwanamke akilia ni kawaida. Wote nyie hata sasa hivi nikianza kulia wote mtanipata mimi.
yeah.
What's wrong? Pole, sijui nani.
Mimi sikufuati,
Lakini wewe ukilia, sasa ni wewe tunakujua mgumu, you're not romantic. Ila ikitokea mwanaume umelia, tutakwambia wewe vipi, una matatizo gani?
Vipi?
Jikaze, mwanaume unaliaje mbele za watu?
tukutafutie mchumba
Lakini kuna muda mwanaume naye anahitaji kulia ili atoe kilichoko moyoni mwake, umeona?
Kweli.
Lakini kingine pia hata tukienda kwenye masuala ya elimu jamani. Wewe ukiona tu kwamba kwenye zile namba zile au kwenye somo moja umegongana na mwanamke, wewe una 94 na yeye 94, afu anatafutwa wa kwanza, wewe jua umeshashindwa. Watampa mwanamke ndo atakuwa wa kwanza.
Kwa nini?
Actually ajenda iliyoko ni kumuempower mwanamke, si ndio?
kwa sababu wanawake ni duni. That's why they are being
Wadhaifu.
Oh, hiyo dhaifu ilikuwa zamani, lakini
empowered.
Sasa hivi
hiyo ndio iliyosababisha mpaka yakawa hivyo, ila sasa hivi mambo yameshabadilika.
No, I'm telling you, you know vidu, unajua vidu maana yake viwango duni. Hata chuo ile unakuta mnachaguliwa advance, wanaume wamepata 3, mtoto wa kike unabaki, mtoto wa kike anaenda.
Unabaki ila wakikea na hiyo yani kweli.
So hivyo vidu wale viwango duni pia walikuwa wanapewa nafasi.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo inatufeva sana.
Hiyo inaweza ikaonekana ni favor, lakini pia ni moja ya kitu ambacho kinawaandamine kwa namna fulani, kama ni mchambuzi na mdadavuaji wa mambo, kwa sababu kwa nini wawafavor nyie?
Yeah.
Kwa sababu they believe you guys are weak, that's why they are trying to favor you guys.
For real. Yeah.
Yeah. Na kuna muda sisi tukiitwa weak
Ila ukiliangalia kwa jicho
Mna nani
tunajisikia vibaya.
la kawaida unaona yeah, fresh, you guys are weak, that's why you are being favored. Not according to me,
Okay.
according to the
according to
Sasa hivi wewe si ndio umeongea, kwa hiyo sisi taarifa kutokea na ulichokiongea wewe.
no, msirifaa kwangu, kwani mimi nimejaribu kuwatafasiria.
Yeah.
Najua kuna vitu pia si wanaume tunapewa favor tunaona ni unyama, lakini it's not. Hivyo let's proceed.
then natamani muwape ushauri Gen Z, yani generation yetu, hizi standards zivunje au ziendelee kuwepo?
Actually sio tu Gen Z, hata wale wa zamani.
Wote wazee, kuna wazee siku hizi wanaangalia roho, kwa hiyo wanaweza jifunza kitu
Yeah. Kwa hiyo kuna double standards nyingine zinatakiwa ziwe preserved siku zote, tuendelee kuishi nazo, lakini kuna nyingine ambazo hata wewe mwenyewe tunaona kwamba hiki si sawa.
na
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nawashauri watu wote ni kuwa na reasoning.
Yeah.
You must be logic. Sawa? Kila kitu lazima ukiangalie kwamba hiki kitu ni sahihi kifanyika hiki hivi, kama sio sahihi achana nacho, kama ni sahihi basi fanya hivyo, lakini pia wa impact na wale wengine kwamba hiki si sahihi sifanye hivyo.
fanya
Ndio hicho hicho ninachotaka kusema.
hamna cha kuongeza.
Cha kuongezea ni kwamba tu kama alivyosema, we need to be reasonable. Sio unaambiwa kitu hujudge kwa nini. I remember kuna siku sijui ni ulinitumia video, sijui ni uliposti wewe, like yule bi mkubwa alikuwa akipika samaki anamkata juu kichwa na mkia, you feel me?
Nani mimi? Ah, niliposti IG ya
Sasa mtoto akamuuliza mama, kwa nini unakata kichwa na mkia afu bado vina nyama?
mama, kwa nini?
Akamwambia Mama yangu ambaye ni bibi yako alikuwa anafanya hivi.
Yeah.
Mtoto akaenda kwa bibi, "Bibi, kwa nini unafanya hivi?" Akasema, "Mama yangu ambaye ni great grandmother wako alikuwa anafanya hivi."
Wanafanya hivi.
Anafanya hivyo.
Dogo akaenda akamwambia, "Kwa nini ulikuwa unafanya hivi?" Akaambia, "Kwa sababu kipindi hicho ma frying pan yalikuwa ni madogo, kwa hiyo ilikuwa inabidi ni risk baadhi ya nyama niitupe ili sababu the way za kupreserve sijui zilikuwa zipo,
Madogo. Tupe. Yeah.
Ilikuwa hazipo.
ila kuna kitu alikuwa anajaribu kutufundisha kwamba sio kwa sababu kuna kitu umekuta watu wanakifanya maybe ndio wewe ukiendeleze au ukiache. You need to be reasonable. Uliza kwanza, kwa nini tunakifanya hichi kitu au kwa nini hichi kitu tukiache, kwa nini tusikifanye
Fanya hicho kitu.
Yeah, ni kweli.
hivyo. So ukiwa reasonable pia unaonekana msomi, mtu unajitambua hivyo.
Lakini sasa kuna wazee wetu au ukianza tena mambo kama hayo ya ujuaji kidogo, yaani wanaona hivi
Anaona kama vile una
Unajua mimi hapa most of the time nagombana baba yangu kwa sababu hiyo. Mimi ni mtu ambaye huwezi ukanifanyia kitu mimi binafsi naona cha kijinga, afu ukataka nitulie. So I know mtu mzima akosei, ila sometimes tunakaa tunaongea. That's why mimi nikikaa na mzee wangu naweza nikaongea naye nikamuongelesha vitu.
Wanasema mtu mzima akosei ila anajisahau.
Mimi nyumbani naitwa mbishi kwa sababu yani siwezi ukafanya kitu, yani siwezi nikafanya kitu, yani ukafanya kitu nikaona kipo sawa alafu nikatulia.
Patuko na daki mbishi
I will ask you, hata kama sio mbele za watu nitakufuata, mzee, kwa nini hivi?
mfanye hiyo,
Hichi kitu kinakuaje? Then wewe anakuja ananiambia hivi na hivi, unamjaribu kumuelewesha pale atakuona mbishi, ila akikaa mwenyewe akitulia, unaona baadaye unaona kuna changes zipo.
anaona kweli
The same apply to my mother pia hivyo hivyo, anaona mimi mbishi, sababu akiniambia kitu naambia hapana, sio hivi, ni hivi. Pale ataona mtoto usiojua kubwa hata kuonekana kama amekosea, ila baadaye anagundua ya kweli huyu mtu anasema.
kakosea,
Kwa hiyo ukiwa reasonable, unaweza mtu akajifanya hajakuelewa, ila baadaye akikaa kitulia, unaona kweli hichi kitu kina make sense.
Hapo ndo tunapata pia funzo kwamba tunavyowalea watoto wetu,
kweli
Yeah,
tuwalee kwenye namna ambayo wana uwezo wa kupambanua mambo, wakajua lipi ni sahihi, lipi
sure.
sahihi sio sahihi.
baya, na wakaweza kulipresent. Mwingine anaweza kawa anajua kwamba hiki sio kizuri, lakini hawezi kuongea au hawezi kufanya mbele za watu. Yeah.
Najua mfano mwingine ni pia the way unavyomjenga mtoto wako, usimjenge mtoto wako kwa kuogopa, kwa sababu kuna baadhi ya matatizo na baadhi ya vitu atashindwa kushirikisha. A good example, mimi kaka zangu wote wamekuwa wakiwa wanamuogopa mzee,
Mzee hata kubishana hawezi, hawezi.
yaani ile hata kumwambia kitu mzee alikuwa anashinda. Mzee akija kwanza wote mnaondoka. Unajua mzee kwanza picha tunaanza na manickname yake ya ajabu huko mtaani, sikia mtu mbogo.
Tu hawezi.
Umeona, yaani mtu unakuta unaambiwa mtu anaitwa hivyo, so yani ile niko na bogo.
Lazima uogope.
Hata mimi nilivyokuwa mdogo hivi, mzee akija pigi kelele, na mzee wetu alikuwa mimi hajawahi kunipiga sana, mzee wetu alikuwa anadunda. Kwa hiyo sasa unakuja unakuta mimi nimekuwa nimebahatika ni ile kukaa na mzee sasa, alikuwa ameshaanza kwa mtu mzima mzima, sasa mnakaa naye mnapiga piga naye story hivi, mnaongea, ile kitu ikanijengea mpaka leo.
Kidogo na mambo anaacha,
Sasa nikaongea naye nikapiga naye story zozote zile, yani zozote namaanisha zozote kweli, hata mambo ya ujana sio, ila kaka zangu hawezi kukaa kuongea.
Zozote. Utamwambia, utamtania.
Naweza nikamtania, ila kuna siku akitoka amechoka, unamtania kuwa na adabu.
unaona kabisa.
Na hilo jambo zamani nilikuwa na remind, kwani tunataniana afu unaniambia hivi, ila nilivyokuwa na mimi nikaelewa kuna muda unatoka umechoka, wamekukera watu wengine wamekuja
Yeah, kweli. Hautaki wakuongeleshe watu.
ya, so the way unavyomlea mtoto wako inasaidia pia kumjenga. Ukimjenga, ukimlea awe muoga kwako atakuogopa, ila ukimlea awe reasonable, aweze kuuliza maswali, akwambia baba, hii inakuwaje, hichi kitu kinakuwaje, mama hivi na hivi, inasaidia for real.
Sure.
Yeah,
Niseme asanteni sana kwa muda wenu. Natamani tuendelee kuongea kitu, tumeongea vitu vingi sana, na ambao wataangalia leo episode ya 10 ilikuwa ni yani ni episode ambayo ina mafunzo mengi sana.
yeah, sure. Naam.
Kwa sisi Gen Z, let's try to update ourselves. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya hatuulizi, kwa nini mama hichi kipo hivi, kwa nini hii mzee hichi kipo hivi? Kwa hiyo tu try ku update vitu ambavyo tunaona kwa generation hii hichi kinakosewa, tukifanye kwa namna nzuri.
Naam.
Yeah, nashukuru sana kwa muda wenu.
Jambo la kuongezea Dolly kwa out of topic.
Okay.
If you are not okay, jamani, find people you can talk to. Watu wanajiua huko kwa sababu they are depressed, they are not okay.
Kweli.
Umeona? So if you are not okay, find a person, talk to, ongea naye, express.
Bye.
Kuna nguvu kubwa katika kuongea. Yeah.
Punguza mawazo sana.
Tunaona wazungu au watu wanaenda kwa therapist ni watu wa ajabu, ila wanavyoongea kuna mzigo fulani hivi wanaotoa.
Unapunguza.
Wanatoa.
So tujifunze kuongea na watu.
Na kingine au
So
Sasha, ongezea,
hujamaliza?
endelea, endelea,
ongezea.
I know, nataka tu kusema kwamba kingine, just live your life.
ladies first. Endelea. Yeah, live a life, enjoy your life.
Usikopi maisha ya watu wengine au na nini, yatakupelekea ufanye vitu ambavyo hutaki au havikupendezi au havipendezi jamii yako.
Sure. Nilifake life siku 2, 800,000 ikaisha.
Lakini wengine wanakuambia fake until you make it, lakini sasa ina depend na type of faking, right?
You see? No, ni kweli, lakini una fake nini?
Na unajua afu kuna ile siku naamua ngoja leo nika fake life kidogo nikaishi kama akishua,
Eh,
Mara moja
ila sio kila siku.
sio kila
moja eh.
You have plans, kuna vitu inabidi uvifanye.
siku, ni kweli. Kila mtu ana fake. Mi na hakika wote hapa kuna kitu ambacho tuna fake.
Ah,
Kuna kitu ambacho tuna fake.
Fake sana, mna fake sana.
kama sasa hivi na fake kama nipo kwenye mahusiano, you feel me?
Yeah. You see? Mavazi niliyovaa mimi hapa nimefake.
Eh, fake kwa fake, lakini sasa fake for
Nyie wenyewe mnajua nilipokuja hapa nimekujaje. Nimekuja na dea wangu.
fake for then kuna kitu
Yeah.
Yeah.
fulani una fake, mwisho wa siku kije you don't fake every day.
Ila don't fake every day kwamba maisha yako yawe fake hivyo.
Kwanza mwisho ziende kwa SokoniSushi. Hii ni restaurant inayopatikana PSSSF Twin Towers. Ni very good place for you.
Posta hapa.
Mnakuja mna chill. Sometimes mnaleta shemeji, mnatulia, misosi
Na
Anakujaga.
wanauza sushi vyakula ya wana so chakula tu unaweza ukaja ukaka kama ni bar
kuna sehemu ya vinywaji pia,
Yeah.
kuna bar kule like counter, unakaa, kuna sehemu ya dinner and stuff.
is that what, yeah, kuna bar spot, counter, kuna kila kitu. I think nitashare hiyo ya kuonyesha mazingira ya sushi. So until next time, bye bye.
We outside.